Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kucheza mchezo wetu salama na tumemaliza salama. Na kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na kumaliza salama sisi tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kwamba tumepata matokeo mazuri leo. Kubwa ni kwamba vijana wamekwenda kufanya vile ambavyo tumeelekezana. Tulikuwa tunajua ni mechi ilikuwa ni muhimu sana, mechi ambayo ilikuwa na ushindani kwa sababu Dodoma ni timu nzuri na ukubwa zaidi ni kwamba ligi yetu sasa hivi ina ushindani mkubwa, haijalishi unacheza na nani. Kwa hiyo baada ya mechi yetu ya leo kwamba tunajipanga na mechi nyingine, lakini uzuri ni kwamba hatutakuwa na mechi nyingine kwa sababu tunaenda tukasafiri kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tuna concentrate na kwenda kucheza mechi yetu ya Angola. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli tumejaribu kuona clips za wachezaji za timu iliyocheza kule. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kwenda kucheza nao, wanachezaji wakiwa kwao, na sisi tufanye nini ili tuone kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo najua katika yale mazuri au uzuri waliokuwa nao tutaenda kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba uzuri ule usituathiri sisi, lakini na mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaenda kuifanyia kazi kabla hatujaondoka. Alijisikia vibaya, alikuwa anasikia kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona hatuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweka kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika. Inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma.
Kwa faida ya wanasimba, hali yake ikoje kwa sasa baada ya?
Ndio. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wao. Mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa anajisikia vizuri, lakini tunaenda kwenda na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile ilikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama jisikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.
Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Salon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.